Kumbe ameshindwa. Sasa nataka ashindwe kama yeye. Hapana, hapana. Yesu anaweza. Sikiza, kama ameshindwa huyo wa macho mekundu.
Kama umeshindwa safari ya mbinguni.
Ah. Haya, mwambie, mwambie mwenye makasiriko, mwambie kama ameshindwa akae kando, akae kando na huduma yako. Ay, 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 ay. Mwambie hata kama amekasirika, hata kama amekaa, mguse. Mwambie, mwambie, mwambie hata yeye Lucy hapo. Mwambie nianza na roho namaliza na mwili mwenyewe. Aya, hakuna kushindwa kwa wokovu. Umekuwa gazeti bovu na kuchafua majina ya wenzako kwa nini? Ah. Wewe mwambie, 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 mwambie. Wakishangwe wewe, wewe. Hii ni Jerusalem. Achia njia tupite, sikuzuie. Kaa kando. Ah. Hapo hapo. Mwambie kaa kando. Kama ni ndugu yako, rafiki yako. Ah. Unasikia? Ulipokwazwa kazini haukuacha kazi. Lakini ulipokwazwa kanisani ukaacha kanisa, umeshindwa. Ay, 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 ay. Mbona kazini hautoi sababu? Lakini kanisani unatoa sababu. Kwani Yesu ni wanyanyako? Wewe umeshindwa bwana. Toka, toka tuendelee. Ay, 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 ay. Haleluya! Haleluya jamani. Haya, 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 haya. Itosha. Haya, amekaa kando. Amekaa kando. Amekaa kando. Amekaa kando. Eh. Amen. Sio mtu ati wewe unaenda hiyo kanisa hii. Si kama umeshindwa ni wewe. Bado umeshikilia Yesu tu. Haujui kile kinachoendelea. Nini? Kama umeshindwa. Anaitwa nani huyo mwimbaji?
Anastasia.
Wewe, huyo anaonekana kuna watu waliwapasha kweli. Hapo kanisani kwake kunaonekana kulikuwa na kivumbi. Amen. Unajua mimi huwa nawaambia watoto wangu, makanisa yana vivumbi. Makanisa, ingia jikoni uangalie. Kuna vumbi. Lakini usiangalie vumbi lao. Watajipaka wenyewe. Sisi tunachokihitaji ni baraka. Unaona makanisa mengi makubwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa hawana sijui cha viongozi sijui nini, ni pastor. Lakini haya makanisa haya sijui nani huyu, sijui nani huyu. Kuna mambo mengi hapa. Lakini kama kiongozi ni pastor mwenyewe, unasikia kuna nini na nini? Hakuna, utamwanzia wapi kwanza? Amen. Wewe ushasikia sijui Manyuru sijui kuna nani wapi? Sijui Ezekiel sijui kuna nani wapi? Unajua wakati Musa alipoitwa aliambiwa wewe utashikana na Haruni. Lakini nani alikuwa ameitwa? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwa akili yako. So kama wewe umeshindwa, hiyo nyimbo nimekwambia sijamini simesema mimi nasikiliza hiyo nyimbo. Umwambie utoke. Toka, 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 toka. Wewe toka. Mtu asiku Letea umbea, mwambie umeshindwa. Muimbie tu nyimbo, inuka tena. Unajua ni nini? Ameona kilichoko mbele yako. Sasa anataka vile amerudi nyuma, mrudi nyuma. We ni nani alibadilika kwa chumvi? Ulimuona Lutu akili na alikuwa ni yeye na nani? Na mke? Mtu na kwa Kikamba unasema mtu na mke wake, unasemaje? Mtu na mke wake. We mtu na mke wake. Haleluya. Mtu na mke wake. Like Mungu, oh ni Mungu wenyewe. Ule wa kukata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na mke wake. Na ule mke wake akangeuka ni nyuma. Alipogeuka nyuma, angalia ona chumvi. Nenda ngauka na munyu. Munyu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Akageuka na munyu. Lakini Lutu akageuka na munyu aliendelea. Maana alikuwa amesikiza sauti ya nani? Sasa wewe ukisikiza sauti ya mwanadamu utabadilika kuwa chumvi, lakini ukisikiza sauti ya Mungu utaendelea mbele. Kuna kitabu kimoja cha Zaburi. Amen. Niwasomee ama niachane nayo? Kweli. Ni Zaburi ngapi vile? Inasema wale niliowaombea ni 191 ngapi? Wale niliowaombea.
E Mungu wa sifa zangu,
100 na 9.
E Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, kwa maana nimekufungulia kinywa. Kinywa cha mtu aliye haki, asiye haki cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo.
Hebu hapo. Kumbe kuna watu wanaweza mafisi, manyani, machawi. Unajua mchawi anaweza kuja kusalimia haujambo, kumbe anakuja kuangalia kama umegonjeka ama dawa zimefanya kazi. Wewe unaona una mtu. Amen. Mpaka anakuambia unaona unaumwa sana, nataka nikusaidie, nikupikie pikie na nikuoshe vyombo. Kumbe anasema ugua vizuri. Amen. Hebu maliza wewe, sitaki nikae sana hao tu. Hilo neno kwanza, hilo neno bila kutafsiri chochote, hata wewe kinakutafsiria. Hebu endelea.
Kwa maana wamenifungulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo. Naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka. Wamepigana nami bure. Badala ya upendo wangu wao hunishtaki, ijapokuwa naliwaombea.
Hakika. Hebu mwambie mwenzako umesikia wewe. Usiwahi takia mwenzako mabaya. Maana huyu amekuombea. Unajua kuna watu nimewaombea sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nani ambaye alikuja hapa kama sijamuombea? Lakini huyo wa masikio ya kuonya ambao ukitazama unaona mpaka mbingu za, kwa sababu halina nyama. Na mimi sikiza vile nitakuwa. Mimi nilisema kama Daudi. Ni Daudi lakini kwa vile ni mtumishi na Daudi alikuwa mtumishi, haya.
Eh?
Badala ya upendo wangu wao hunishtaki, ijapokuwa naliwaombea.
Eh?
Wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu.
Eh? Eh?
Uweke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimame mkono wake wa kuume.
Yaani ikiwa yeye ni mkorofi kwangu, amen, naye amen, akapatane na wakorofi zaidi ya huo ukorofi wake. Na ndio maana hapa ilikuwa mmeguswa na ile neno nikawaombea na akasema ya kwamba yoyote aliyekutakia mabaya, sasa alikutakia chuki, alikutakia ukufe, alikutakia sakatike, vimupate yeye.
Amen.
Ikiwa yeye alikusengenya, asengenywe sana mpaka apate aibu.
Amen.
Ikiwa yeye alikuchukia, apate wa kukuchukua kumchukia wengi mpaka aone aibu ya kutembea hiyo barabarani. Amen. Hilo ndio neno. Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu, amefungia watu, ameombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unarudi yule yule ambaye amekuombea, yule yule aliyekufungia, yule yule. Aibu ikupate bwana. Kwani itakuwa mfungo wangu ulienda bure? Ile nafsi aliyoitesa kwa ajili yako ina malipo. Nakwambia ukweli. Hakika hiyo utakuja ikumbuka. Mtu alilia akitaja jina lako, akimwambia Mungu muinue, Mungu mufungue, Mungu mujaze, Mungu mpaka analia, mpaka kichwa yaani kile kilio hakitoshi, anakuja anafunga. Alafu niambie yale aliyoyafanya pale, Mungu atayabadilisha. Amen. Kama vile ulivyobadilika ndivyo naye Mungu atakuja kubadilisha. Sauli aliinuliwa na Mungu, si ni kweli? Lakini Mungu akaja akamkataa nani? Nasikia wewe kwa hali yeye. Hai, maliza wewe.
Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake atwae mtu mwingine.
Yaani hata kama ulikuwa ujenge nyumba mwingine ajenge, wewe ubaki vile vile. Hata kama ulikuwa uende ng'ambo mwingine aende, wewe. Alikutakia mabaya, nakwambia ukachukue nafasi yake. Aliyekuanzia ya kwamba usiendelee akachukue nafasi yake. Amen. Zinatoka zinaenda kwa huyo mtu. Ukifanya kitu kwa kushindana, Mungu anajua hii roho ni ya kushindana. Hii roho ni ya kushindana. Na ninamuona huyu hatakaa, huyu hata haja. Wanangu, si mmebarikiwa sana? Aendelee. Kweli?
Wanawe na wawe yatima, na mkewe na awe mjane.
Daudi alisema yale maneno kwa sababu ya uchungu. Wewe ukasirike na mtu ambaye ulikuwa ukimwombea. Hakika kwa mfano, example tuseme, iwapo kama kuna mwanamke, wewe ni mwanamke, lakini kuna mwanamke ulimuumiza moyo sana, hata kama leo unacheka, itakuja kulipa.
Amen. Amen. Amen.
Bila unafikiri yule alikuwa mpumbavu aliyesema malipo ni hapa hapa? Si utaona?
Ndio.
Haya. Si utaona?
Ndio.
Malipo ni wapi?
Hapa.
Hapa hapa.
Yeah.
Hapa hapa. Kwani uliumbiwa wapi? Si uliumbiwa duniani? Utalipwa hapa hapa. Kwani ulikasirikia wapi? Si ulikasirikia duniani? Utalipwa hapa hapa. Kwani ulitenda dhambi wapi? Si hapa duniani.
Uliroga mwenzako wapi? Si hapa duniani. Ulichukia wapi? Si hapa duniani. Utalipwa hapa hapa. Hapa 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 ndipo utalipwa. Hapa hapa. Si ulisengenya wapi? Hapa. Utalipwa. Wewe nilikwambia acha, usikii, acha.
Unafikiri Mungu atabembeleza? Atanyakua? Wewe ukikosa kushikilia mwanangu, inachukuliwa. Uliambiwa hata kile ulicho nacho kitaenda usipochunga. Niliwaambia wanangu, unaona kule gerezani kulikuwa hakuna mtu. Mamangu hakuwa. Amen. Ndugu yangu hakuwa. Wajomba zangu hawakuwa. Hata wewe hukuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa peke yangu, lakini ni ya Yesu peke yake. Nikamwambia Yesu, nikitoka hapa sina huduma nyingine, ni kukutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu leo hii kukuja kulungu ama kiwii ama kasungura. Unafikiri John aliitwa? John hajajiita. Bwana Yesu asifiwe.
Abaki pale pale.
Alafu kuna kitu kingine huwa nakipenda sana. Ukitoka hapa ukienda kwa mfano kama Fei, alafu useme huyu mtumishi anahubiri lakini kuna ABCD, kumbe ndio unatangaza jina langu. Yule nilimwambia kesho anakuja kushiriki na mimi. Ai.
Yes. Amen.
Kwa hiyo na Winnie, umsengenye Winnie, si ndio? Alafu mtu aje tafute Winnie. Aseme nataka kumuona wewe dada ambaye anataja sana. Inaonekana ai mpaka unakuja kuambiwa unamjua mtu fulani basi nilimpata mahali fulani akaniambia habari zako zipi? Najua haja kwambia nzuri, akwambia mbaya, lakini ukanitafuta. Sasa ukimwangalia yeye na mimi tuko vipi? Na wewe umeambiwa mbona umenitafuta? Umenionaje? 1 2 3 mpaka 10. Unajua saa zingine Mungu akikutia nguvu, shukuru zile nguvu si zako.
Aliyekutabiria kwamba hutaendelea, hakuona ukiendelea. Aliyekutabiria ya kwamba hata utateseka, hakuona ukiendelea.
Amen.
Wajua ukitakiwa mabaya, fanya bidii.
Amen.
Ukitabiriwa mabaya,
Muonyeshe ya kwamba huyu Mungu hana upendeleo.
Amen. Yes.
Kwani unajua Mungu alifanya kazi yake. Nasema kwa mfano tu jamani, fikiria tu kwamba kuna kitu, amen? Lakini ni mafundisho, amen? Nasema hivi. Kwa mfano kama Mungu angeniua kule gerezani, wewe ungepata jambo la kunisema? Sasa shukuru Mungu. Hata ukipatana na wenzako wawili wanasema ai, kwanza tushukuru Mungu, Mungu hakukata kichwa, tulikuwa tutaongelea nani? Nilikuwa nimehukumiwa nikufe na Mungu akaniokoa. Ingekuwa ni wewe, ungenikubali nitoke pale? Ungesema akufe kabisa huyu. Mtumishi mwingine alikuja akaniambia mfunge kabisa, kumbe ananipigia mimi. Tena mikono iko hivi. Tena kabisa. Unajua mtu mbea hata mikono huwa inaonekana. Ni kidole hiki ama ni hii? Wewe, hicho kikubwa. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mnapenda kutumia hichi kidole? Wanawake wewe. Wanawake, hebu nifanyieni hivi. Ina tabia mbaya, hata kwa sababu muogope. Amen. Haleluya. Aya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sana. Amen. Ukajisomea hiyo Zaburi itakupatia ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitawapenda siku zote. Hata yule anayenichukia bado nampenda. Maana Yesu alisema mchukie anayekuchukia, muombee anayekukuchukia.
Na usifikiri ni maombi mengine Yesu alituambia. Unafikiri ni maombi gani? Haya haya, muregeshe. Unafikiri ni maombi gani? Uliambiwa akikupiga huku mgeuzie, mpige na maombi. Unafikiri kuna kitu kingine cha kunani? Yaani wewe unanifanyia vibaya alafu hadi mubariki sana wapi? Mchawi ni kubariki mchawi. Ai, mwizi ni kubariki. Nilikuombea upigwe utubu ndio uokoke ama nini? Sasa ukibarikiwa nafikiri utaokoka. Lakini ukisikia ya kwamba vitu Bwana mtu akiwa mchawi, Biblia ile wow, ukiona Biblia, unajua nyinyi huwa mnakosa utafsiri wa hilo neno. Anasema usiache mchawi akafanya nini? Alafu anakwambia tena umuombee. Unajua ni maombi gani? Unajua hata Yesu hakusema kumuombee hivi. Alisema waombeeni. Amen. Alafu akasema muwapende kama mnavyojipenda nafsi yenu. Unajua ni nini? Kitu ambacho kimekuumiza nafsi, hautawahi kukisahau. Amen. Kitu ambacho kimekuumiza nafsi hakiwahi kukusahau. Kiko ndani ya moyo saa zote, naona rusha. Utakapokiona sasa kimefinyaa unasema Baba asante. Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana.
Na bado mwambie mwenzako bado. Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako. Amen. Sasa tunaingia ibada nyingine express. Hakuna kulala. Amen. Kulalishi. Amen. Wale waimbaji wengine wataimba Jumapili ijayo. Au wengine waimbe Jumapili. Kwa hivyo nyinyi waimbaji ambao ni waimbaji wa mchana mkuje. Fanyeni pasta. Tunaingia. Ibada imeanza hiyo na imeendelea. Sasa tunaingia kwa anga nyingine. Anga nyingine ya kumwabudu Bwana na tuombe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tuingie kwa maombi sana. Na tuwaregeshe vitu vyao sana. Na mapepo yakemewe. Na maroho yakemewe. Na uchawi ukemewe.
Hata kuna wengine wametoka kanisani kwingine wamekuja hapa. Mungu akubariki. Hiyo laini nimeipata. Amen. Wewe unamtafuta Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuenuke sote tuende mbele za Bwana. Tuamini, tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tunakuja mbele zako tena Baba. Hakika Baba umekuwa mwema, umenena nasi maneno mazuri. Na Baba yangu tunahisi kubarikiwa, lakini bado hatutatosheka Baba. Kwa maana ulisema ya kwamba tuwe na kiu ya kutamani neno lako. Tuwe na kiu ya maombi Baba. Tuwe na kiu ya kukuabudu Bwana. Nayo hiyo kiu Baba imetuinukia tena. Ndio maana tunaingia katika anga nyingine Bwana ya kuja mbele zako Baba kwa kukuimbia ili utukuke, ili tunapokuja mbele zako kwa maombi ukaweze kutusikia Baba, ukaweze kutusikia Mungu wangu, ukaweze kutusikia Baba, ukaweze kusikia hizo roho, ukaweze kutazama hizo roho. Ibada hii Yesu sasa iko mikononi mwako, waimbaji na waumini wote,
Kila aliyeingia mahali hapa uko mikononi mwako Baba, utuongoze vyema Baba, utuongoze vyema Masia, utuongoze Baba yangu, ukashukishe roho ya kubondeka, ukashukishe roho ya kubondeka na roho ya kunyenyekea na roho ya kukuabudu. Hakika Baba Mungu wangu, kitu chochote ambacho ni kibaya ambacho kimejikita kwa mwili wetu, tunaposikia hizo nyimbo tukabondeke Baba, tukafunguke Baba na tukaponywe katika jina la Yesu. Aliye na shida akafunguliwe, aliye na vifungo akafunguliwe, aliye na kazi akapate, kama kazi yake na yumba yumba, Baba ukamsimamishe, kama ni kwa ndoa ukasimame na yeye, kama ni kwa masomo, kama ni kwa mtoto, kama ni kwa tumbo lake, kama ni kwa nyumba yake, kama ni kwa ndugu zake, chochote Baba yangu anachokupelekea mbele zako Mungu, ukajibu Mungu wangu, maana wewe ni mwaminifu. Kuanzia saa hii Baba, tuko mbele zako, tunaenda kuongea na wewe, kwa maana umeanza nasi na utamaliza nasi. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba Baba yangu, na hata kuamini, amen.